Nikakuja na pombe na yeye akakuja na hiyo kube, so tukaikula asubuhi, macho na akili zikabadilika, tukaanza kukojoa kwa barabara tukienda on the way, tumekutana na walimu. So na nakumbukanga the funny part of it, na nilikuwa saa hiyo ni mtoto wa pastor, tulienda kukojoa saa ya assembly saa 2. Nilienda secondary form 1, tukachoma shule. Nilipochoma shule mimi nikatoroka.
Ukiwa form 1.
Nilikuwa ile cover up ya kwamba huyu ni mtoto wa pastor, but deeper in the curtain nilikuwa nafanya vitu very dangerous. Kuimba naimba, tukiingia kuomba naomba, tukiingia kuhubiri niko na hiyo experience juu babangu ni pastor. Unaona, but sijaokoka. I'm a pretender.
Yeah.
Actually, high school teacher, boarding mistress, she was my girlfriend.
Boarding mistress.
Na yeah, tulidate for 2 years.
Mlidate for how long?
Juu nikiwa hapo alikuwa girlfriend wangu throughout mpaka akakuwa promoted akakuwa principal. Yeah.
Sasa ulikuwa unakatia wasichana ambao wako na pesa, wanaingia box, juu wewe ni mchungaji, kumbe unataka pesa.
Wanaingia box. Exactly. Juu nataka hiyo pesa, juu maisha sio. Mapasta wananga mtu wa kuambia siri zao. So they have a lot of pleading, wako na kilio katika moyo kwa sababu wanataka kufanya vitu fulani ambazo zita meet standard ya society ya saa hii, lakini juu hana na part of faith haimruhusu, so inabidi kufanya a lot of hidden tricks ambazo ni za kuiba. Hata mara mingi unasikianga ati watu wakisema hii pastor ni waizi, ni wakora. Actually huwa sio waizi, ni hali inawasukuma.
That sugar mami alikuwa anajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu?
Alikuwa anajua. Actually she was ni mtu ambaye nikienda kuombea watu ama nikihubiria watu door to door, nikirudi anajua, ananiambia, ananihug, pole, pole sana umeombea watu, sijui umeombea watu sana hivyo. So alikuwa anajua.
Na mlijuania wapi?
Tulijuania tu katika hii door to door ministry.
So umeenda kumhubiria.
Namhubiria. Kafika time hata nikikuja kwake hana shida, ananiambia kila siku make sure nakuja hapa, uniombee.
Kwa hivyo hata pia alikuwa na roho na wewe.
So ni kama alipenda mtu ameokoka pia ama pastor.
Hello, a very warm welcome. This is Tales by Nelima, and on our testimony today is Apostle Muthui, who is going to narrate his story. My good name is Edith Nelima. Karibu Apostle.
Thank you, thank you Nelima. Yes, it's a good day. Thank you meeting you. My name kama alivyosema ni Prophet Muthui Paul na I'm a church leader, na nataka kusema story yangu kidogo kabla nikuwe Prophet Muthui, wakati nilikuwa sasa Muthui. So in short, mimi nimezaliwa in Kenya, mahali inaitwa Kibwezi, na hapo ndio nililelewa. So nataka kuongea niseme ya kwamba nilizaliwa na Christian family ambao cover up yetu ilikuwa inaonekana ni picha ya Kikristo, lakini juu ya hiyo picture kuna vitu zilikuwa zinahitajika katika maisha yangu, katika kukua kwangu, ambazo zingine singezipata kwa sababu nilikuwa under strict and direction ambao ni ya Kikristian. Kwa mfano, unajua kuwa Mkristo kuna vitu hufai kula, hufai kunywa na hufai kwenda. Kwa sababu hiyo nilisama ishi maisha ambao ni double. Kwa mbele ya watu niko vizuri, lakini behind the scene I'm a serious man ambaye anaweza fanya kitu mpaka ukiona unashindwa, is he the one? So for example, I remember tukiwa primary school, tulikuwa lazima lunch time na saa za break tukuwa na maandazi. Na as a Christian family sasa, kama baba akupei pesa, you have to steal. Na mahali unaiba hiyo maandazi hufai kujulikana. Sina. For example, I remember there's a time nilikaa for more than 6 months nikiiba maandazi kwa hoteli kupitia dirisha, na mwenyewe hajawahi gundua, na hakuna mtu hajawahi gundua ya kwamba hiyo maandazi sinunui, naiba, unaona? But ile tena nilikuwa mtoto wa mchungaji, na ile picha ya kwamba nimelelewa katika familia imejiweza, so ungeweza kuquestion ametoa wapi, but deeper in the lifestyle nilikuwa naiba hiyo mandazi.
Na ulikuwa mtoto wa mchungaji.
So hii ilikuwa ni ile fear pressure, nataka kujitembeza na vijana wengine, lakini siwezi manage kupitia kile napata kwa mzazi, so inabidi unaiba ndio fit standard ya wenzako. Yeah, kwa siku ingine nilichallengiwa na some of my friends. Kuna dawa inaitwa Kubel. Nilikuwa sijui. I was introduced to one of my friends, alikuwa anaitwa Mwangangi, was a classmate. So nikakuja na pombe Na yeye akakuja na hiyo kube. So tukaikula asubuhi. Macho na akili zikabadilika, tukaanza kukojoa kwa barabara tukienda on the way, tumekutana na walimu. So na nakumbukanga the funny part of it, na nilikuwa saa hiyo ni mtoto wa pastor, tulienda kukojoa saa ya assembly saa 2 asubuhi, which was very funny and it was somehow not good. So at the end of it tuliweza kupitia a lot of challenge na nikaitwa kwa board committee ya shule, wakasema I have to be chased out of that school. Lakini hiyo wazo ukileta kwa society ambao ni wazazi, watu wanatujua, hawezi amini kama sisi ndio tumefanya hivyo. Because I remember that time nikiwa pastor hivyo, saa shule watoto wakienda nyumbani, mimi nabaki shule, napita juu kwa mabati, nachukua zile ndoli za resource center, zile za kucheza na watoto yatima, wale ambao wengine ni disabled, nazichukua nazipeleka nazo nyumbani. Actually, I can tell you kuna siku niliiba vitabu katoni mzima, exercise book, nikaficha msituni, ni zangu nitakuwa napea yule nataka. You know? But hiyo character yote nilikuwa naingia juu ya peer pressure, juu nimelelewa katika Christian life. That's why ni vizuri hata yule ananisikia aweze kujua, hata kama mtu ameokoka ama hata kama kuna lifestyle uko nayo, kuna characters za pale nje ambazo zinaweza fanya watu kona wao wakakuwa affected na wakakuenda behind the scene na uelewi, you see now. So that's how I managed, but funny part of it ilikuwa hiyo kitu inaniingia kwa muda, inakuja inatoka, narudi tena kwa serious prayers, naanza kuomba, kusoma Bible, hiyo character mbaya mbaya inapotea. So hivyo ndivyo niliona kitu funny funny katika maisha yangu ya ujanani. Now ilikuja ikagrow ikakuwa very worse wakati nilitoka primary nikaenda secondary. Ndio nilienda secondary form 1, tukachoma shule. Nilipochoma shule mimi nikatoroka.
Ukiwa form 1, you managed to mobilize students na mkachoma shule.
Eh, nilikuwa form 1. Yeah, mobilize. Eh, tukachoma. Domu mzuri sana kwanza ikaingiana. Ukaichoma na sijawahi julikana. You see now? Juu that part of grace ya kuharibika ni kama ilikuwa imenifunika na ikanificha. Sasa kwamba huwezi nipata. So tulipochoma shule nikaanza kuwa na uoga ya kwamba huenda wale wazazi wangu wataambiwa na one of the teacher alikuwa karibu na my parents, juu alikuwa anashiriki in the same church but different branches. So nikaanza kuona katika ile investigation, juu tulitishiwa mapolisi, kuna umbwa zinajuanga. So nikatoroka nikaingia Nairobi, kaanza kufanya kuuza makaa hapa Mukuru Njenga. So ikakuwa Nikatoroka kabisa, nikaacha shule.
Kwa hivyo uliacha shule.
Ni wazazi wanajua, lakini My school was a boarding school, maana ilikuwa mixed school ambao ni Makindu High School.
Your school was a boarding school.
Na nilipotoroka sasa nikakuja Nairobi hapa Mukuru Njenga kwa sababu ya rafiki mmoja ambaye aliangukiwa na ukuta akakufa hapo. Alikuwa rafiki wa my relatives wa wazazi wangu. So juu nilikuwa namjua katika ile supply yao ya makaa na mboga za shambani, so nikatoroka nikakuja kwake, kaanza kufanya na yeye. So ikafika time kwanza, part of it nikiwa hapo kwa auntie yangu anauza credit ya Safaricom, mi naingia naiba yote hiyo credit, naiba za mbao, naiba za 50, naiba za 100. So nikiiba napea girlfriend yangu ya ushago ambaye alikuwa ni mwalimu wangu wa Sunday school, nampea ndio aniweze kunihug. Sina mambo mengine juu naogopa, kwa maana ile picha iko kwa society, huwezi ongea, una react by action. So akiulizwa, wakiuliza ni nani, siwezi sema mpaka akioji. So mimi ikakuwa siwezi kuwa suspected kwa maana character yangu inakaa ya Ukristo, lakini wale ambao niko na wao character yao inaonyesha wanaweza kuwa suspected, mpaka wengine wakafukuzwa. So nabaki nikibaki na ngojea wakikuja naiba tena, juu niliteka advantage ya hiyo. So nikaanza kufika mahali naona sengine wanaulizwa, mtu anasema yani mimi nilichukua, lakini amekubali tu yaishe, lakini hajakubali juu ni yeye, lakini deep in my heart I know. So hii life nilikuwa nafanya hivyo, bado part of me nasikia nimeokoka na part of it niko na hiyo character ya nje. Unaona sasa? So hiyo kitu iliweza kuniaffect njia moja. Kama naenda Yes.
And sorry to cut you. This Sunday school teacher, was she older than you?
Yeah, she was a big girl, ni vile she was beautiful one. Na kwa exposure akaingia mtoto, unajua naye katika sako ya wachungaji ile ilikuwa karibu na ndogo, na mimi ndio nilikuwa kijana mkubwa ambao nakaa mjanja mjanja.
Akasema ingie box ya mtoto wa pastor.
So mimi unajua narusha maneno kwake tu, So ni kama Mtoto wa pastor na yeye pia ndiye mwalimu wa Sunday school na ni maid wa kwa senior pastor.
Na ulikuwa mtoto wa pastor hiyo church.
So ikakuwa tu ni ile interaction.
So your father was one of the pastors in that church.
Yes, Was one of the pastors. Na huyu maid alikuwa boss wake.
Maid wa Senior pastor.
Eh, ni senior pastor. Yeah. So nikaingiza hiyo box, lakini ni kama alikuwa ananicheza kwa sababu yeye alikuwa anataka hiyo credit na hiyo pesa twangu kidogo. So that's how I managed to do. Saa ingine nikikosa pesa, kuna kamuto kanaitwa Mtongwe hapo Mukuru Njenga Tulungalunga, kuna kandaraja kembamba hapo. Kanaitwa Mtongwe. Saa ingine najiunganisha na tuvijana, nakula ngeta kidogo, napiga piga, napata kamia yako 200, nategemea ile pesa utapata kwa mfuko. Umeshika mtu kama ako na 20, inategemea utaangukia ako na ngapi. So huwezi predict ni ngapi. So nilikuwa na ka pocket tu nimurushie huyo madam. So nikimrushia ananiambia "I love you so much," namtumia. Unaona sasa? Lakini tukiwa nyumbani sasa, kama nimetoka huko nimeenda huko, si tunaimba vizuri Sunday school na kwaya. Unaona? Lakini wengine hawajui kile kinaendelea behind the scene. So that's how I grew with such kind of a double life ya ministry. Nikaanza kuona it looks funny. Nakumbuka hiyo kitu ikigrow kwangu very serious tukiwa primary before I joined high school. Wakati nilikuwa naiba hizi vitabu, kuna siku President Kibaki alikuwa anapeana vitabu shule na kalamu. So mi navuka usiku, nakuja tunaenda nyumbani, nakuja usiku, nilikuwa najua watchman kazi yake ni kulala ndani ya tanki. Nilikuwa nishamonitor nikajua mahali analala. So mi nakuja navuka naingia. Nikiingia nabeba box mzima imejaa na ya kalamu ya raba na ni za kupea tu wale marafiki. So hiyo kitu ilianza kugrow pole pole wakati niliona nikiulizwa, nikaanza kudevelop confidence ya kudanganya. So until sasa ikakuwa part of me kiasi ya kwamba hata nilipo grow nikiwa secondary na nilipoacha shule nikaenda huku Njenga ikakuwa very serious. So nikipiga mtu ngeta, hata tukikaa katikati ya watu wanaomba na kuimba, mimi sisikii ile pinch ya kwamba nilikosea. Ni kama nimezoea hiyo kitu, ikakuwa part of me. Yes. So hiyo kitu nilikuwa najaribu kueleza vile ili grow. Na hizi vitu zote najaribu kufanya hivi, wazazi wangu hawajui, pastors hawajui, hata marafiki ninaokaa nao hawajui hata mmoja. Ni mimi tu najua peke yangu. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu ile cover up ya kwamba huyu ni mtoto wa pastor. But deeper in the curtain nilikuwa nafanya vitu very dangerous. Yeah. Kuna siku hata nilikuwa nafundisha watoto wadogo kutusi. Nakuja nasikia roho ingine inaniambia nawaita nawaambia kuja hapa. Mwa mnatusi hivi, nawaambia ile maneno kali kali. Wanatusi kienyeji, ndio ninasikia niko vizuri. Niko vizuri. Wakifanya hivyo nasikia niko encouraged. So but ukiniona na hao watoto huwezi jua kama nawafundisha vitu dangerous ambao zinaweza waruin na zikawafanya kuwa rude. So hiyo ni part of my life journey ambayo nimeona as a young man nikiwa covered in the name mtoto wa pastor. But deeper in my life I was very rude. So siku moja ilibidi nianze kujirudia kwa sababu kulikuja kukatokea kuna kampuni ya Tafom. Nilikuwa nimeenda kuiba najifanya chokora. Sasa hiyo tulikuwa tumechora na masoja wengine. So wao wakiiba vitu wanaweka kwa dustbin. Ile unajua dustbin ya kampuni kama hiyo siku ilikuwa kubwa inakaa boiler kama kikontainer hivi kikubwa. So anaenda anaweka vioo hapo ndani, saa ingine anaweka kimattress kimevunjwa. Mimi natoka tunaiba. Saa ingine tunachora na wajamaa wengine. Naenda nikibaki peke yangu. Naenda wanaleta hizo mattress kama wanahesabu kwa kampuni. Nahesabu mattress 300. Mimi naweza wanahesabu zimeenda 340. So hizi zingine zinakuja kwa nyumba tunapaka hapo, tunaanza kulalia siku mpya mpya. So tunaanza kuuza vile tunataka. Actually na part of it tulikuwa napea wasichana tu. Hata hatukuwa tukiuza. Na napeana tu ya kujifurahisha. So hiyo kitu ikafika level siku moja my mother akaanza kugundua juu alipata hiyo mattress na akaisikia kutoka kwa one of majirani juu mahali tulikuwa tunaishi Mukuru Njenga pale Ruben Primary. Kuna klabu ilikuwa hapo. One of the young girls akakuja kumweleza mamangu, huyu kijana ni kama ako na a bad company. So ndio nikachukuliwa nikaanza kurudishwa shule. Niliporudishwa shule, unajua sasa mwalimu yeye anaona ni kijana mdogo ako hapa shuleni. Kumbe akili ni mbaya.
Ni mama alikurudisha shule.
Mamangu akanichukua tena akanirudisha ushago, so ikabidi nirudi shule. Na saa hiyo imagine nilikuwa mkubwa, ilibidi nikaanza kufanya slim. Nikaanza kukulisha zoezi, kula ndimu, kuslim, kuvaa kinyaza ndio iweze kufit. Kutoka that is kutoka secondary nikarudi tena class 8. Unaona?
Ndio By then nilikuwa nafanya nikiwa form 1, nikarudi tena class 8.
Secondary at that time ulikuwa form?
So niliporudi class 8, juu ile rudeness siku manage, kwa sababu nilienda nikajitafutia marafiki niwakalie, nikuwe senior, ile roho ya kutawala. So mimi tukipewa mwalimu na akiachilia, tukipewa mtihani, si unajua walimu mara mingi hawamakingi. So wakipeleka kwa ofisi, mimi naruka usiku, naenda nachukua marking scheme, nafuta yangu na ya girlfriend wangu, najiegezea, so tunaongoza. So I managed kurun hiyo mwaka nilikuwa number 1 2, number 1 2 3 hapo, kufutia tu kuongezea, kufutia kuongezea.
The same girlfriend who was the
So No, this is another one now. Yule wa kwanza wakati nilirudi shule alichumbiwa akaolewa na jamaa mwingine kwa kina pastor. So I had to leave your relationship.
Oh, okay.
So sasa nimejitafutia girlfriend wa primary wa level ya kwangu sasa. Sasa hiyo niko class 8, yako class 7. Unaona? So mimi nikivuka nafuta kwangu na namfutia kwake. So mwalimu hawezi gundua. So siku moja kuna mwalimu anaitwa Mr. Matuko. Anajua vile naandikanga B na D. Hiyo ndio ilifanya akanishika. Na aliponishika sasa ikabidi akanitreat seriously mpaka tukaacha na hiyo girlfriend akaniacha. So nikaanguka mtihani. Nilipoanguka mtihani nikakuwa na hiyo uoga na hiyo exposure ya aibu. So ikakuwa tunakuja kumaliza mwaka hiyo KCPE sikuipata vizuri, nika drop. So I managed to go school lakini nikitumia marks sio ile walikuwa na expect. So I joined the Kaloleni Boys High School. Nilipoenda Kaloleni Boys High School nikakuwa na the same same character ya kwamba nataka ku rule out, na nikaenda nikaongelesha principal. Nilipoongelesha principal nikaona is a good man. Nilipoona is a good man, nilikuwa na ile exposure ya kwamba siogopi. So nikaingia but nikajoin CU. Unajua sasa nimeingia tena form 1 Kaloleni High School ambayo ni mara ya pili. So nikiwa pale nikamanage kupata mwalimu wa boarding alikuwa ni madam. So akaona kijana mwerefu anaongea sana, akakuwa my friend, nikaanza kukulanga chakula yake. So niliingiza hiyo, yes, niliingiza box.
So uliingiza box your teacher, your high school teacher,
So mimi break sasa hiyo niko form 1
while in form?
Form 1.
Kaloleni Boys High School. So ninamuingiza nakula chai na mkate kwa walimu na chakula inabaki. Na yule mpishi nikamwambia, bwana, siku zote make sure ukinipakulia unanibakishia. Na ndio nilikuwa na hii exposure ya kuongea kwa ujasiri. So unajua sasa niko kwa CU. Nikaanza kutawala tena hapo kwa CU juu ile pretense. Tukiingia kuimba naimba, tukiingia kuomba naomba, tukiingia kuhubiri niko na hiyo experience juu babangu ni pastor. Unaona? Bali sijaokoka. I'm a pretender. Yes. So I managed kukaa pale year 1, nikapata vizuri ambao ni form 1, form 2 nikapata D kwa sababu ya nini? Sikuwa na wakati wa kusoma. Juu usiku sina wakati wa kulala. Ni ile niko na mawazo mingi, saa ingine naruka. Mimi nilikuwa napitia shule asubuhi. Naamuka na ni boarding school. Naamuka naenda tu napita kwa gate. Watchman akiwa naenda nyumbani. Na hivyo ndivyo nitakuja. Na waniulizi juu ile boardiness nafanya. Naweza kuja kama mtu anafagia na ninatoka tu. Na nikirudi nakuja kama mtu niko na nilikuwa within na ninaingia. Saa ingine napita kwa fence usiku nikienda kama ni kurudi ama kuingia. So hiyo kitu iligrow ndani yangu, nikaanza kudevelop kupitia yule mwalimu rafiki yangu. Sasa zile kadi za meal cards mimi nilikuwa na kama 30. So ikiwa nimelipa, nimetumiwa school fees nilipe, nakata kama 4K nayo kwa mfuko. Hiyo nakaa nayo. Na hii ingine sasa nitakuwa najisongezea meal card. Niko na hiyo mark pen najisongezea, najiandikia juu niko na zangu nimeweka kwa box. But now ukiwauliza hao vijana wenzangu wanakuambia pasi, juu mimi nimeitwa pastor throughout hata kwa secondary. So ilipogunduliwa ya kwamba nimekula pesa nikadaiwa shule, I had to go back again. Nilipotoka nikarudi ushago. Kurudi ushago nikaanza kutembea na wachungaji. Wakienda kuhubiri sehemu fulani naenda, wakienda kuimba fulani naenda, wakienda sehemu fulani naenda, lakini katika mindset yangu nilikuwa natafuta pesa. Unaona sasa pesa ni juu nimezoea hiyo kutengeneza relationship kupitia pesa na kutengeneza vitu zangu nikitumia pesa zangu binafsi. So I had to go back again. Saa hiyo niko form 2 na niliporudi juu nimesneak sasa juu ya school fees. So nikakaa nikamwambia nimesikia tena Nimerepent, niokoke vizuri, na nikiokoka nitasoma.
Mm.
Unajua sasa hiyo ni mara ya ngapi?
Mm.
Ya pili. Saa hiyo niliporudi nikamwambia mzazi, naye ananisikia. Mimi nasikia siendelei vizuri na nimeokoka, nataka kurudi tena class 8. Mara ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Akakubali, nikarudi tena. Niliporudi sasa ndio nikaperform vizuri. Kuperform vizuri ikabidi sasa nikasonga mbele, na kutoka pale maisha yangu ikaanza kuwa tofauti kidogo mpaka nikaenda college. Yes.
Mm. So you literally dated your high school teacher,
Yeah, actually high school teacher, boarding mistress. She was my girlfriend.
boarding mistress. Mlidate for how long?
Na yeah, tulidate for 2 years. Juu nikiwa hapo alikuwa girlfriend wangu throughout mpaka akakuwa promoted akakuwa principal.
Mm.
In nearby school.
Akiwa bado your girlfriend, akiwa principal.
Yes. Yes. Na ikakuwa kama kuna program, kama kuna program yoyote school bus ilitoka ikienda na wanafunzi, ilikuwa ni lazima aende na mimi.
Eh. Mm.
Juu mimi ndio rafiki yake.
So vile alikuwa na bwana
Eh, alikuwa na bwanake.
na akiwa oh my God, akiwa na kudate, akiwa promoted amekuwa principal, wewe ulikuwa form
By then ilikuwa form 3. Akikuwa principal sasa.
na mlienda extend ya kufanya mapenzi
Ah, hatujaifanya mapenzi ile ilikuwa alikuwa ananionyesha hapa juu juu tu. Na kiss na hug na hizo za kawaida kawaida.
na ni your principal.
Na ni my principal.
You didn't feel ama shule haikuweza kujua?
Shule haikuweza kujua kwa sababu nilikuwa na boldness fulani tangu utotoni wa kufanya mambo kama mtu mkubwa, lakini niko katikati ya watoto. Ile capacity unafanya vitu mature kiasi ya kwamba wenzako hawezi realize.
Wow, that's amazing.
Yes.
Now you are an apostle, you are a man of God.
Yes.
Are you running a church?
Yes, I'm running a church right now.
Mm-mm. Let us talk about your ministry.
Yes.
Tuambie kuhusu ministry yako.
Ministry naweza sema is doing good, na kwa sababu ile boldness, unajua nilipokuja Nairobi nilianza ministry nikiwa nyumbani, that is in the village, ambao nilianza kama Sunday school teacher.
Mm. Mm.
Nikatoka hapo nikakuwa promoted, nikaanza kuwa evangelism team leader, kupanga ma crusade. Kutoka pale nikakuwa sasa pastor, ambao nilikuwa kama assistant pastor wa bishop. So nilipofanyika hiyo kanisa ikakuja ikagrow, sasa ikafika mahali nikakuwa na maono yangu. So kutoka kwa hiyo maono yangu ndio nikaanza ministry yangu. Na mimi nilianza ministry, by the way, nikiwa very down with a lot of confidence, lakini nilikuwa sina pesa. Ndio ile ministry nilikuwa na serve, hatukuwa nalipwa.
Mm.
So nilikuja huko, kama nilipokuja hapa sikajilipia nyumba.
Mm.
Mimi nilikuja nikaanza kuingia door to door, lakini usiku naenda kwa msitu huko Portland, lala hapo juu ya mti mpaka asubuhi. Asubuhi tena narauka naingia kwa kuombea watu door to door.
Mm.
But challenge nilikuwa nayo ni moja, juu bado nilikuwa kijana, naonekana kijana mdogo. Nikiingia mahali watu wanaona kama nataka watoto wao, kama hiyo boma iko na wasichana wengine hawaniamini, hawanielewi, wanaona ni mtu amekuja kwa jina la Mungu lakini anataka kutuibia.
Mm. Mm.
So that is part of challenges ambayo nilipata hapa katika ministry.
Mm.
Na pia huku nikagundua hawajakutana na young pastors ambao wako na serious commitment ya kuserve Mungu.
Mm.
So watu hawakuchukulii serious.
Mhm.
So because of that nikapita a lot of hard time ya lack of support. So by then nikaanza kujiuliza, how do people manage ministry in such a level ambao ni kama huku town.
Mm.
Nikaona it's not simple until nikapata watu wakaanza kunielezea what to be done, what to be done.
Mm. Mm.
Saa ingine you design to con so that unaweza kuwa na chakula, design to con ukuwa na pocket money.
Mm. Una con kondo wako.
Yeah. Yes.
Aha.
Unajua you don't con ambao uko na wao, una con wale wa nje.
You used to do it in which way? Mm. Mm. Kivipi sasa?
For example, kama mtu anataka, unaona ako na pesa, unaona anaweza kuwa interested, maybe by then nilikuwa sijaoa.
Mm. Mm.
Mtu anataka mtu genuine amuoe, lakini ako na pesa. Ah, mi niko.
Mm.
So ukiingia hivi kabla akuja kurealize utaki kumuoa, ni kama umekula kitu kadhaa, umekula 20, 40 saa ingine, na maisha inasonga tu. Yeah.
Sasa ulikuwa unakatia wasichana ambao wako na pesa, wanaingia box, juu wewe ni mchungaji, kumbe unataka pesa.
Wanaingia box. Exactly. Juu nataka hiyo pesa, juu maisha sio simple.
You managed to con how many?
I can assure you kukon for one year is not simple.
Yeah, you cannot count.
So you did that for one year.
Actually one year plus.
What?
Because saa hiyo nilikuwa nafanya door to door.
Na sasa uko na kanisa?
Ile door to door juu siwezi jilipia nyumba.
Oh, door to door ministry, evangelism.
Ni ile tu nataka pesa ya upkeep. Nimedeni simu kupigia watu, nimedeni simu za kutuma pesa kwa marafiki, hivyo hivyo. Kuna siku kwanza mi nilienda niliiba nguo za reverend wangu, niliiba shati sita za kuvaa, na ikakuwa sasa nikienda ushago sivai, navaa nikiwa mbali juu ataniona ni zake anazijua. Ndio juu sitaki kuhusisha wazazi waweze kujua part of my life ambayo imekuwa too bad, but naona nikiwahusisha wataniambia nirudi tena, na mimi hiyo ndio najaribu kuavoid.
Wow. Just continue.
Yes.
Yeah.
So that's a part of life ambayo nimeona inatokana mara mingi watu wakikujua wewe ni mtu mzuri, lakini unaweza kuwa na part of you ambayo is paining au hauna support. Do you know, huenda hujajua hii, mapasta wananga mtu wa kuambia siri zao, so they have a lot of pleading, wako na kilio katika moyo kwa sababu wanataka kufanya vitu fulani ambazo zita meet standard ya society ya saa hii, lakini juu hana na part of faith haimruhusu, so inabidi kufanya a lot of hidden tricks ambazo ni za kuiba. Hata mara mingi hii unasikianga ati watu wakisema hii pastor ni waizi, ni wakora. Actually huwa sio waizi, ni hali inawasukuma. Kama mimi kuiba shati za reverend wangu haikuwa simple. Ilikuwa juu nataka kuonekana niko na shati mzuri, nataka kuonekana nimeng'ara, shati ambayo ni kamera, na ninahudumu pia hapo hapo, na kwa njia ingine siwezi zivaa hapo hapo hapo, so inabidi nitakuwa nazivaa nikienda kuhubiri huko nje, unaelewa?
Na sasa hiyo unahudumu pia mahali pale.
So ndio niweze kuonyesha wale watu wa nje ya kwamba niko na Mungu, lakini deeper in the spirit nimeiba mahali, lakini siwezi sema. Yeah, you see now that is how challenging it is. Yes. But kama for example nilipokuja kwanza ministry huku nilipitia challenge ambayo ilibidi juu sina mahali pa kukula, nikawekwa na mama mwingine. Ndio hao hata siku ya sugar mami, siku nivulia nguo, niko kwa ministry saa hiyo, siku nivulia nguo nipate kitu ya kukula.
Sugar mami. Na sasa uko kwa ministry?
Nipate kitu ya kukula juu mimi namuonyesha tukiwa hapa niko sawa, lakini deeper in the line hata siwezi nunua chapati tatu ambayo is 60 bob, lakini nikikula namuona nimekuja kukuombea hivi, lakini nilikuwa nakuja supper, you see now. That's how serious it was. So that is part of ministry ambayo naweza sema katika ministry kuna a lot of pain iko katika upcoming ministers ambao wanaanza na wanajaribu kujipata kwa mambo mbaya mbaya, mengine kwa fishy fishy juu ya mapito na pia wa meet standard. Especially, I think umesikia kwamba hizi fake pastors, stealing pastors, homosexual pastors ni hawa young young, si kwa sababu ni kitu amedecide. Zingine they are doing it for the sake of living, ndio mtu aweze kuvuka aende to the next level. Ni vile sasa watu wengine akivuka ama akifanya anashindwa kucontrol awache, ama anabaki nao kwa moyo. So kama mimi kujitoa hapo, I had to go to a man of God ambao ni senior in the town, nikamweleza, akaniombea na akaniombea wokovu na akanirudisha katika position na maisha ikabadilika.
That sugar mami alikuwa anajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu?
Alikuwa anajua actually she was ni mtu ambaye nikienda kuombea watu ama nikihubiria watu door to door, nikirudi anajua, ananiambia, ananihug, pole, pole sana umeombea watu, sijui umeombea watu sana hivyo. So alikuwa anajua.
Na mlijuania wapi?
Tulijuania tu katika hii door to door ministry.
So umeenda kumhubiria.
Namhubiria, ikafika time hata nikikuja kwake hana shida, ananiambia kila siku make sure unakuja hapa uniombee.
Kwa hivyo hata pia alikuwa na roho na wewe.
So ni kama alipenda mtu ameokoka pia ama pastor.
Umesema kwamba uliweza kukon wanawake kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja.
Zaidi ya mwaka. Zaidi ya mwaka mmoja.
Yeah. Maybe njia gani ulikuwa unatumia apart from hiyo kuwakatia, kuwadanganya kwamba unataka kuwaoa?
Actually hata sana sana sikuwakatia. Wengine wananiamini kuona young man ambaye anajua kuomba na akona lifestyle ya mtu Mkristo. So kile namwambia tu anakubali. Anakubali tu. Unaweza mwingine utamwambia, unaona kwanza kupitia ndoto Ndoto is one of the nice way kwa mtu ambaye hajui kuinterpret ndoto kukamata akili, sababu unajua kuna kitu tunaitanga common dreams, na watu wengi wanaotanga ndoto za kukimbizwa na nyoka, kukimbizwa na wanyama, kukatwa panga, wengine wakikufa. So the only straight message hapo ni kwamba you will die next week.
Ah, so mtu anakuja na ndoto ya
Next week haipiti. So juu anakuogopa, you are a man of God, ana respond. So the only way nipatie sadaka, I pray for you, cancel that spirit.
So ulikuwa unaitisha sadaka ya pesa ngapi?
So unajua saa hiyo by then sikuwa najua language ya pesa. So ni ile mtu namwambia toa ile uko nayo. Ile uko nayo unapata pesa ya kesho. Kesho nayo inajipa na mwingine. But part of it niliona ni kwamba by their faith, when they give by their faith, inatendeka. Wewe ulikuwa umeteka advantage hiyo situation, lakini inabadilika. Alafu wengine kuna kitu nitakwambia leo. Unaona mwanamke desperate kama ako kwa marriage, akienda kusikiza pastor huwa na thought, huwa na direction ya kile atafanya, lakini anataka kuapprove kupitia man of God. So mtu anakuambia yeye, mambo yangu iko hivi na hivi kwa ndoa, mimi nilikuwa nimeamua nimtolee Mungu sadaka na niruhusu niende hivyo, namwambia ni Mungu amekuongelesha. Juu kuna kitu amesema atatoa. So naambia hivyo hivyo, hivyo hivyo umesema, hiyo ufunuo ni Mungu amesema.
Wanaangalia kitu.
So leta. Waende kule watamalizia, mimi si yuko nishakula yangu hiyo siku. Exactly like that.
Kwa hivyo nasema watu wanatumia ndoto, eh? Yaani wana misuse watu kupitia ndoto.
Unatumia ndoto as a yes, through revelation. Unajua one weakness tuko nayo katika Christianity ni kwamba Christians hawateki mambo ya imani yao serious.
Yeah.
Na hiyo ndio advantage tuna.
They don't want to pray. They don't want to read the Bible.
They don't want to pray, they are lazy. Mtu akiota ni kuamka anasema hai shetani ashindwe, na anaenda nayo ndoto inakuja tena. Juani ile experience capacity. Alafu pia washirika wengine anaweza ota ndoto mbaya na hataki kuambia pastor wake juu kanisani anaonekana ni committed. Aonekane, hey, wewe unaotanga ndoto kama hizi na wewe bado ni unakuwa karibu kwa madhabahu. So anatafuta pastor wa nje. So tunateka advantage hiyo mlango ya nje. Juu unajua mtu simuhitaji tena. Si lazima akue kwangu ama akue, lakini nimepata posho langu. Yes.
Pesa mingi ambayo uliwahi kula ni ngapi?
Nimekula kwa sababu kuna mama ashainipea 40,000.
40,000 muombe.
Nimwombee juu ya ndoto. Alikuwa ameota atakufa mara mbili. Na juu ako na gari na yeye ni single na ako ni tajiri. So nikaona advantage. So mama mwingine nakumbukanga vizuri, ya kwanza nilipata ilikuwa 6,000, ambaye alikuwa anapitia bleeding na bwanake ni tajiri. So ikakuwa anaota akiachwa, anaota mashida, anaota weird dreams zinakaa kama kuteswa, kuuawa. So mimi nikateka advantage, nikamuuliza ndio wote ndoto, kwani unaishi maisha gani? Akanieleza story ya part ya bwanake. So nikateka advantage ya hiyo sasa. Nikamwambia hii kitu unaona ni mara mbili. So either usimame upande wa Mungu akurudishie hii, la sivyo hii unaona ishafanyika na huyu mzee ako na pesa ataenda na mtu mwingine. Na ukiona unaota sasa ako na mwingine tayari. So hakuna kitu kingine angefanya. Alinipatia pesa na nakumbukanga vizuri, alikuja jioni saa 2. So nilikuwa namwambia with a lot of confidence, tunamalizana aende akaote akuje kesho juu ako na power. Juu ni mtu inform, either akuje kesho aniambie imerudi tena. So nilikuwa nimejipanga, ikirudi akirudi ni vile nitafanya, na kama hatarudi mimi nimemaliza hiyo deal na imeiva.
Na we inside you, you knew very well hakuna nguvu ya Mungu ati unaomba ifanye kazi.
Inside me nilikuwa najua kabisa nimeokoka, but niko na njaa. Niko na njaa.
Ulikuwa umeokoka lakini njaa.
Niko na njaa. Kwa sababu usione kulikuwa nakaa mahali unatekiwa care kila kitu, na sasa umejisimamisha peke yako na una ujuzi na una pesa zako. Juu kama mimi nilianza ministry bila kazi na bila pesa. That's why I had to do such things.
Na wanawake kuna wale walikuja wakakugundua ujanja wako.
Hakuna mtu aligundua what I did. Kuna wale walikuja wakateka advantage juu sijaoa. So wakati nilikuwa nimeenda kuombewa wokovu na ule mzee nilikwambia, ambaye ni baba mmoja katika wachungaji wa hapa Kenya. Kuna kitu aliniambia.
Aliniadvise, aliniambia ministry adui yake ni mwanamke. Ukiwa pastor, ukiingia kwa mambo ya wanawake utaisha. So hiyo kitu ilikuwa kwangu. So nilikuwa nakaa na yeye kwa akili. Unaona? Nikiwa bado natunza ile neema na anointing isisambarati, isipotelee, juu ikipotelea kuisha mimi. So hawajawahi gundua. But what I did wakati nilikuja nikaanza kuona dalili za kwamba niko karibu kunaswa, nikaanza kujifundisha kazi kidogo kidogo ya kufanya ya mikono. Nilikuwa napaka rangi kwa nyumba, natengeneza chuma, vitu kama hizo. Yes.
Okay. Now, story yako ilikujaje ikaisha? Sugar mami mliachana aje?
What I did with the sugar mummy, mimi sikumwacha. I used wisdom. What I did, nilitumia akili. Nilitafuta msichana, nikachumbia na nikamleta na wakamjua. So walipomjua na wakaona ndiye napenda, wakaenda wenyewe wakajitoa. Juu ya ile wivu nikaanza kuwaignore, nikaonyesha huyu ndio wakajitoa. So through that nikabaki kuwa peke yangu na nikasonga mbele.
Na ukifanya hizi vitu zote ulikuwa unashiriki wapi kanisa?
By then nilikuwa nafanya door to door, lakini nashiriki kanisa moja ya pastor rafiki yangu ambaye alinileta huku. Yes.
Hakuwahi jua anything, hakuwa na red flag?
Hakuwahi jua kwa sababu ye mara mingi mimi ndio nilikuwa nakaa church, yeye anaenda tu kutembea kufanya biashara zake. So yeye kanisani ni Sunday, so niko na a lot of time ya kujipanga. So tukikutana pale church huwezi jua kama huyu mtu ako na vitu anafanyanga.
Na being that wewe ulikuwa mtoto wa pastor, hizi vitu zote ukifanya, like haukuwa una feel guilty inside you?
Yes. What I did, siwezi sema sikuwa na feel guilty, nilikuwa naisikia, but mahali hali ilini force kiasi ya kwamba most of the times na nafanya na ninaenda kulala kanisani. Nalala hapo, natubu, natubu, natubu. Saa ingine nilikuwa na feel guilty mpaka hata huwezi ombea mtu kwa sababu unaona hata Mungu hatatenda, hatajibu hiyo.
Kwa hivyo ulikuwa unaombea watu bado ukifanya hizo vituko zote?
Nilikuwa bado naombea watu. Hizo vitu zote nilikuwa nafanya nikiombea watu.
Now you know the truth. You said you have a ministry that you are running. Nataka tusaidie mtu ajue, kwa sababu kuna watu ambao bado wanafanya the same things ambazo ulikuwa unafanya. So nataka ufungue watu macho leo, waambie since sahii unajua ukweli, watu wanafaa kufanya nini?
Kitu ya kwanza mi naweza ambia mtu ambaye anapitia vitu kama hizi ama baba kanisa ambaye ako na vijana ana raise katika ministry. Number one ni baba akubali kuwapatia vijana nafasi ndio asome vituko yao, na tafute mbinu ya kuwaleta karibu, akiwaongelea mastori ama wakiongea kwa karibu, wengine wanaweza fungua moyo wakamwambia. Ndio ni kitu kimoja ilifanya sina mtu wa kueleza shida yangu, so ikabidi nibuni idea yangu ambayo itanisustain. Jambo lingine ambao ni wale wanaweza kuwa wakipitia hali kama wakifanya, naweza waambia kwamba wasiogope. Mchungaji ni mchungaji na mtumishi wa Mungu ni mtumishi. Hali ya kwamba mtu anapitia katika utelezi ama katika maficho ya mchanganyiko wa kimaisha haimaanishi ukienda kwa mtumishi mwingine atakutangaza. Hapana, enda kwake, mwelezee. Ukimwelezea mwambie mimi napitia hivi na hivi na hivi na hivi, na yeye akikusikia atakushika mkono, na mtu akubali kungojea mpaka wakati utakaofika ndio atokee akiwa amesimama. Jambo lingine naweza advise ni kwamba mtu asiwahi fanya ministry kama hana kazi ya kufanya. Kwa maana ministry ni ngumu sana. Why? Because kutegemea giving ya washirika, actually they give coins, they give small money because compared to standard of living. Yeah.
Watu wafanye kazi.
Watu wafanye kazi aki run ministry mpaka siku atakuja kujisimamia. Number two, mtu asikufe kimoyo moyo amenyamaza. Actually hizi vitu mtu anafanya mwingine alifanya na akajitoa, na utapata kuona wengi waliojitoa waliongea, unaona, na walipoongea ndio wakafunguka na wakasaidika. Na hiyo part of it ni kama repenting to one another. So unaombewa, unasimamishwa na unashikwa mkono mahali utafika, naye Mungu anaingililia tu kwa sababu ya ule ukweli.
Na pia nataka usaidie mtu, umesema kuna general dreams ambazo mtu anaota tu ni general but anakimbilia kutaka usaidizi. Nataka pia usaidie mahali pale, zungumza na wao.
Yes. Kuna kitu kinaitwa common dreams. Common dreams ni ndoto ambazo zinakufundisha environment yako ya kiroho, unazingirwa na watu wa aina gani. So utakuwa umekaa, kwa maana watu apart from being physical, maisha ya kawaida, kila mtu akilala huwa anaenda katika ulimwengu wa kiroho, kwa maana roho yake itatoka Inaanza kwenda. So wakati ule kila mtu amelala na roho zote zimetoka, utaonyeshwa anga yako ikufundishe jinsi ikupasavyo kuomba. Kwa njia gani?
Mm. Mhm.
Kwa njia ya kuona umezingirwa na roho za manyoka, hiyo inamaanisha uchawi. Umezingirwa na roho za kama uko uchi, inamaanisha kuna dhambi na vifungo ambazo bado hazijakuachilia za makosa ya kitambo ya aibu. Unaona?
Mm.
So haimaanishi zitafanyika. Mungu anakuonyesha ndio ujirekebishe kwa njia ya kuomba na kujitakasa ndio uweze kutembea kwa ile njia.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo inatokana number one na company ile unashinda nayo.
Mm.
Namba two inakuonyesha pia kile kinafanya usisonge hatua ya mbele.
Mm.
Haimaanishangi pia ni kitu urgent sana.
Mm. Mm.
Inamaanishanga tu ni uone environment yako vile iko. Ni kama tu mtu ameamka kwake akapata compound iko chafu.
Mm.
Haimaanishi wewe ni mchafu. Unaonyesha ufagie. Unaona sasa?
Mm. Mm.
So ukichukua ufagio ukifagia, maisha inakuwa vizuri. So hizi common dreams mara mingi huwa ni mingi sana. Na I can assure them, watu wengi washaanguka katika mitego ya mashetani ama mitego ya waongo walipitia kwa sababu ya common dreams. Na hizi huwa ni vitu rahisi sana za kumalizana nazo, kama spirit husband, spirit wife, wet dreams, hizo vitu huwa zinatokana ndoto za shule. Hizo ndoto ni kwa njia moja, ukisikiza interpretation maybe kutoka kwa TV ama kwa radio, unaweza sikia ukapata hiyo ufunuo katika foundation ambayo ni ya mafundisho ya kitambo ilikuwa suspending. So ukapata mahali ambapo inakuthreaten. Mtu hafai kuwa threatened, anafaa kujua sasa nimeota hivi, what does it mean? Na akipata kitu kama hiyo anasonga mbele. Kwa mfano mimi naweza waambia kwa Biblia kama kuna watu walikuwa wanaota na kama Nebukadnezar aliona mti kubwa imekatwa, unaona, na ianguki. Mungu akamwambia hiyo mti ni wewe. Unaona sasa? So alikuwa afanye nini? Si ni kulilia Mungu sasa, ajue kwa nini amekatwa. Ndio unaona akikuja kuona ndoto yake ile ingine ya pili zilikuja kuandamana. So dreams kutumia symbolic. Symbolic ni aje? Unaweza ona mtu jirani yako ama rafiki ama relative ndiye anakusumbua. So huyo mtu haimaanishi ni yeye utake quick action ujipate mtu mwingine atake advantage hiyo ndoto. Hapana, inaweza kuwa imetumia masking spirit. Unachukua sura ya mtu ndio ikuja kwako. Ile kitu ni mtu ajicompose, na mara mingi nimegundua kwamba when people repent and cleanse themselves, hizi ndoto hata zinabadilika na zinakuwa vizuri. So ndoto is one of the traps ambao shetani hutake advantage katika maisha ya Mkristo.
Mm. Did your father come to realize about all this that was happening?
Actually part of things ambao nilifanya babangu hajawahi jua. Kama mimi shule sijawahi lipa school fees complete. Nikipewa like 40K, mimi nakata zangu 10 na kwa mfuko nagonga nalipa 30. Vitu kama hizo hajawahi jua. Vitu kama hizo nimekuambia za kuiba vitabu box imejaa hajawahi jua, kwa maana babangu alikuwa ametujengea nyumba kubwa. So mimi nilikuwa na room yangu na nalala. Unaona sasa? So nafanya vitu. Alafu hizi vitu zingine zikileta shida tunasingizia uchawi pia. Juu kwetu pia majirani wengi ni walikuwa wachawi. So tunasingizia hiyo sana. Hey, hao watu wanatoroga, hawataki tusisome, hawataki tukiendelea. Unaona, tunasingizia, but part of it ni sisi tumefanya. Mimi mwenyewe sio nafanya
Mm.
Ndio nasemanga umejiroga mwenyewe.
kwa akili zangu. Ile kama kusema umejiroga mwenyewe, lakini I know nyinyi mtasema ni uchawi, lakini si uchawi.
Mm. Did your wife come to know about all that? Before ulimuoa, na ningependa kujua ulimuoa kwa njia gani, manake ulikuwa sasa umeokoka, ulimuoa kwa njia takatifu ama ulimchukua tu ukampokonya mkaanza kuishi?
Actually part of Yes. So what I did, kuna mahali nilikwambia wakati nilikuwa na karibu nianze ministry, wakati niliombewa ndio niache kukon, nilikuja nikaajiriwa na wazungu fulani.
Mm.
Waliponiajiri nikapata kazi ya kufanya. So pale ndio nikaharakisha, ndio nikatekate zile mambo mingi za sugar mummies. Ikabidi nioe kwa haraka. So I talked to my guys, kwa maana ilikuwa ni movement ya Kikristo. So nilieleza yule CEO, akaniambia atanisimamia. So I called my wife, akakuja. By then alikuwa shule, alikuwa university second year. Akakuja, akakubali nitamuoa na tukakubaliana kila kitu. So na yeye ikakuwa pia amenipenda. Unaona sasa? So ikakuwa rahisi. So wale wakanisimamia, nikaita watu tukafanya harusi ya haraka haraka tukamaliza. Juu wale watu wengi hawangetaka kunisupport, especially ladies wale walikuwa wananijua juu sijawapea chance.
Mm.
So that's how I married.
Labda unaona kwamba kuna some spirit of rejection ilikuwa ndani yako na pia some aspect of spirit of usherati ambayo ilikuwa ndani mwako, 'cause back then tumekuona na high school principal was a high school teacher.
Yes. Yes. Yeah. Mwalimu.
Umekuja unafanya huduma lakini uko na wamama, uko na wanawake, unawacon pesa lakini unalala na wao. Do you think your spirit ilikusumbua na pia ndio inasumbua watumishi wa Mungu wengine?
Hiyo spirit ni kuambie inasumbua watu wengi sana, na katika experience ambayo niko nayo 99% ya ministers of the gospel, hiyo ndio shida inawasumbua ya usharati. Kwa nini? Kwa maana utapata kuona percentage kubwa ya wanawake wako karibu na wewe, kitu wanataka kukufurahisha nayo ni kukufanya rafiki. So hakuna mtu ako willing kukuzawadi. For example, unatendea mtu mazuri na badala maybe akubuyie gift, yeye anataka kukulipa tu ki hali ya urafiki ndio aweze kuitanishwa na wewe. Pia hiyo ni pia kuitanishwa na jina ile roho ya spirit of fame, sifa. So hiyo ndio niliona iliingia watu wengi. Juu nakumbuka vizuri kama huyo mwalimu wangu wa Sunday school alikuwa ananipenda juu mimi naendanga Nairobi, ni kijana mdogo na yeye hajaenda Nairobi. Unaona? Ili hali Nairobi mimi nilikuwa nafanya hizo biashara za kuiba kadi kwa auntie. Unaona sasa? Yeah. Huyu sugar mami naye alikuwa ananipenda juu anaona mimi ni kijana naongea, pesa zinaweza tokea. So ni yule ninapata access ya kwamba watu wengi wanakuja kwangu. So anataka kuitanishwa na mimi. So hiyo inaweza kuwa part inachangia watu wengi kujipata katika hiyo hali ya usharati. Na hiyo njia peke yake ya kuiovercome ni moja, ni kila mtu ajue watu wote wanapenda kiongozi wao. So ukiona unapendwa imaanishi unapendwa katika relationship. So ili nipata juu nilikuwa sina exposure na kukaa chini ya watu ambao walikuwa na exposure kama yangu, ambao wangeni advise na kuniambia vitu kama hizo. Yes.
Tumeona siku hizi watu wamechafua injili sana. So many people, they call themselves pastors, but in real sense ni fake pastors.
Yes.
Na wewe ambaye unatoa ushuhuda leo hii ulikuwa one of the fake pastors.
Yes.
But we thank God that you are here.
Sure.
Unatoa testimony, you are now a real pastor.
Sure. Yes.
Labda pia uliwahi jikuta kwa mikono ya fake pastors after now umeokoka, umeshika neno, ulijipata katika hiyo barabara?
Mara mingi I can assure you kujipata katika mikono ya fake pastor si ngumu. Kwa nini? Juu ukijipata katika mikono ya pastor mwenye anapitia ndio grow, obvious by then is not a right pastor. Maana is a conning pastor. Saa hiyo na is conning lakini silently. So nyinyi mnaona pale ile external appearance mambo ni mazuri, lakini deeper in the spirit mambo ni mbaya sana. Ndio unaona mara mingi hata si rahisi ujue pastor anafanya kazi gani. Lakini unaona tu maisha ina push kabisa. Ukienda katika accountability ya how the church is supporting is too low, but katika ile maisha anakaa very high. Unaona? So hivyo ndivyo unapata kuona watu wengi wanafanya. Na pretense kama kwa mfano kama kanisani. I think wewe umeona Sunday vile wadada wetu wanang'ara wakikuja kanisani na pastor anakaa peke yake. Unajua pastor, nitakwambia leo, pastor yeyote afungi prayer and fasting si rahisi kushinda msichana,
Kufanya nini?
kushinda katika relationship.
Okay.
Huyo lazima ataanguka, kwa maana mwili uko na nguvu na macho inaona. Na kitu mimi naweza ambia mtazamaji wangu ni kwamba hakuna pastor aonangi mtu mrembo. Hakuna mtu aonangi mtu mrembo, tunawaonanga. Na ukiwaona kama uko katika hali ya kama binadamu, si unajipata tu. So through that unajipata kuona hiyo mambo imefanyika tu. Yes.
Ushawajipata katika hiyo hali tena after umejirudia, now you are married, hiyo situation kukupata, wanawake kukukatia pia.
Actually, the biggest,
Unajua wanawake pia wanakatia wachungaji.
yes, The biggest part mpaka leo, ile challenge kubwa tuko nayo ni kwamba we have women ambao they believe pastor is the right man to stay with. Na the only way utamuaccess juu ya ile spiritual understanding yako nayo ni utafute pesa ndio moyo wako na wake ukuwe karibu. So hiyo challenge inaweza kuambia hata leo iko, haijawahi isha, hiyo kitu haijawahi isha. Nakutananga nayo tu, ni ile tu fact moja tu inanibebanga ya kwamba hii ni exchange ya anointing yako sasa inakuja kufanyika. Yes.
Kuna watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Kwa watoto watatu, mke mmoja ambaye ni yule nilianza naye na ndiye niko naye mpaka sasa.
Kwa hivyo unatuthibitishia kwamba bado kuna wanawake wanakufuata hata ukiwa madhabahuni, Ni washirika wako?
Wako hata leo wako wengi. Kuna washirika wako, actually many of them washirika na wasichana wengine hata wa kanisa zingine wanakuja huduma za one on one. Wanataka kukuona hivyo tu.
How do you handle that?
I handle them under one fear ya kwamba number one, wametumwa na competitors wangu ambao maybe pastor wenzangu, ama wametumwa na society leader ambao wananizingira, ama wametumwa na watu ambao wanaonea my wife wivu, so wakuje ndio wakipata chance wamgonge with evidence. Unaona? So that's how I handle it. Capacity si kwamba sitaki ama nini, but under one fear ni protect position ya my wife na pia integrity ya jina yangu katika society.
Na pia wokovu.
Na pia wokovu.
Wokovu should come first, huh?
Actually, Wokovu is the first first thing.
Before, then your family.
Yes.
And maybe tunapomalizia, kuna vipindi hivi mnafanya vya guiding and counseling nyinyi kama wachungaji. Maybe wewe sasa ambaye umepitia hiyo situation, umeona vile kuko unasema kuna wanawake ambao wanakupatia. Do you do those sessions with your wife ama unazihandle ukiwa peke yako?
Personally wakati nili realize hii weakness, mi nili decide kufanya open office. Open office ni ile ya kwamba sina mahali specific naonea watu, lakini weekday niko pale kanisani, hapo tu tunaweka viti tunakaa, so long as hakuna ibada inaendelea, tunaongeleshana hapo.
Hapo kwa sure hakuna kitu kinaweza tokea.
Hapo hakuna kitu inaongea, na in case mtu alete maneno, uko na assurance ya kwamba mlikuwa ina open place ambao ni church.
From all this story, ulikuja kulearn nini after umejigundua sasa?
After nimejigundua, nimekuja kulearn number one, ni vizuri wale wako juu wainue wale wadogo, kwa sababu mapito si rahisi, na mapito ndio inasababisha watu wanabuni mbinu ambao zitasababisha wapenetrate, wapenye katika maisha. Hiyo ni moja. So nikaelewa ya kwamba siku yoyote nakutana na mwanarika ama mwana youth ama mtu anataka ku raise ministry na ana capacity, naweza msaidia kwa moyo msafi nisipohitaji chochote kwake, ndio asianguke. So hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili niligundua ni kwamba any upcoming minister of the gospel ahakikishe anafanya kazi, kwa sababu standard yenye tunakaa leo juu ya society vile iko, si rahisi kupata mtu wa kukusupport ile hali uko genuine, na mwingine maybe ni supporter lakini alivunjwa moyo na mtu pia alikuwa anapitia katika hali ya growth. So ikakuwa anataka kusupport lakini hakuamini hata wewe, ndio anaona uko kama wale wengine. So nikaona the best way ku avoid disappointment katika ministry ni mtu atafute kazi yenye anaweza fanya. Yes.
Na kwa wale, okay, thank you so much, you may share everything, but kuna wale wenye fake pastors wamewafanyia mambo yenye hawawezi wakasahau na bado wanapitia hiyo uchungu yenye wamepitia due to fake pastors. So najua hata wakitazama hii kwa ndani yao watafeel ile uchungu bado.
Exactly.
Unaweza waambiaje?
Kitu mimi naweza ambia wale wamepitia kwa mikono ya fake pastors. Number one, utajuaje fake pastor? Pastor yoyote ana kanisa, ana kitu ya kuchunga, aongopi chochote cha kupoteza, huyo mtu akae mbali na yeye. Number two, wasipende kuchukua wageni kwa haraka juu ametaja Bwana Yesu asifiwe, ama amekuja kukuambia vile ameongea. I think hata leo ukitembea unaona hata watu hawajaokoka wanajua kusema Bible verse, wanajua kuomba juu ni maneno za kawaida za kuzoea. Lakini hizi vitu ni spirit, ni zinafanyikanga in the spirit, but katika realm of the physical unaweza bebwa na character ya hapa nje. So watu kama hawa, kile naweza wa advice ni kitu kimoja. Number one, identify pastor wake ambaye anamwamini, msingi wa mahali ameanzia na mahali amefika. Unaona? Alafu wakubali kugrow na yeye. Wakijua kitu kimoja, anaweza pitia temptation na wakasimama na yeye akavuka, na wakifanya hivyo hata na wao atasimama na wao na watavuka. Hiyo ndio the only way ya kuovercome fake pastor. Juu saa hii ukijaribu kusema unaomba Mungu akuonyeshe, utaona ndoto zitakujanga ile mahali moyo wako unaelekea. Unaona? Juu unapenda fulani ndiye atakuja kwa ndoto yako, kitu kama hiyo. But deeper in the spirit ni kwamba kuna kitu ambao kujua saa si rahisi. Kila naweza ambia mtu ni ajue. Hata Yesu ukisoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba tunamjua huyu si ni mwana wa Daudi. Unaona wanasema si tunajua babake ni yule mtengeneza mbao. Unaona vitu kama hizo.
So vitu kama hizi ndizo ziliweza kusababisha watu wengi na huduma ya Yesu Kristo ikakuwa trusted. So hiyo pia ndio naweza waambia waangalie trust kwa mtu ambao wanaelewa foundation na background.
Wow.
Yes.
Thank you so much for your time. Maybe as we wrap up, just give us your take-home message na pia namba yako ya simu mtu akitaka kupata.
Mimi kitu naweza ambia Mkristo ambaye alipitia magumu, nitamwambia kitu kimoja, ashukuru Mungu kwa maana hiyo ndio weaker point ambayo ilimfanya strong. Hiyo atumie hiyo part kumwaga moyo wake kwa Mungu, iwe sababu ya kumulilia Mungu ni kwa ajili ya kesho, na yeye ataweza faulu. Yeah. Na niwaambia kwamba mimi ni mchungaji, niko Kitengela, kanisa letu liko hapa, linaitwa ni Christ Ministries, na mimi ndio senior pastor. Yes. Na kama mtu atahitaji kunipata, namba ya simu ya Kenya ni 07 43 28 38 49.
Wow.
Niko na namba moja tu.
Wow.
Yes.
Thank you so much for your time.
Asante. Yes.
And to our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima, and this has been the testimony of Apostle.
Yes. Yes. Yeah.
Thank you so much.